Kwa majina naitwa Haji Idi Bams, ni kaimu mkurugenzi msaidizi Ofisi ya Rais TAMISEMI katika idara ya TEHAMA. Mfumo wa PlanRep una historia. Tulianza PlanRep kutumia kama standalone kwa maana ya kompyuta, I mean mfumo ulikuwa unatumika katika kompyuta moja moja kutokana na teknolojia back then, lakini mabadiliko ya teknolojia yalipelekea kuweza kufanya maboresho makubwa sana katika mfumo huu wa mipango na budget na kuweza kuja na web based version, kwa maana mfumo sasa utakuwa unapatikana online kwa maana kwa njia ya mtandao, na utakuwa hosted hapa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Unakuwa na just only one access point ambayo watu wote watakuwa wana access mfumo kupitia njia ya mtandao. Mfumo huu wa PlanRep, maboresho haya tumeyafanya ili kuweza kuendana na mabadiliko ya teknolojia pamoja na mahitaji ya sasa. Na mfumo huu wa PlanRep kwa mara ya kwanza umeweza kusanifiwa na kutengenezwa na wataalamu wetu hapa wa ndani, ambayo hii inatuhakikishia sasa huu mfumo uwezekano wa kuweza kufanya maboresho na kuongeza functionalities unakuwa ni rahisi, kwa sababu tutakuwa tunafanya wenyewe, kwa sababu tayari tuna uwezo wa kufanya hivyo. Na pamoja na hayo lakini mfumo huu baada ya haya maboresho unakuja na faida nyingi tu ambazo zinatuwezesha sasa kama wizara kuweza kufanya mapinduzi katika uandaaji wa mipango na bajeti katika halmashauri zetu za serikali za mitaa. Moja ya faida ni kuhakikisha mipango na bajeti sasa inaweza kufanywa na wataalamu wetu wa halmashauri katika maeneo waliopo ya kazi, na utaratibu ule wa kufanya scrutinization kwa maana uchambuzi wa hii mipango na bajeti inafanywa na wataalamu wa katika ngazi ya mkoa na katika ngazi ya wizara bila kuweza kutoka sehemu yao au vituo vyao vya kazi kuja TAMISEMI au kuja mkoani kwa ajili ya kufanya hivyo, kwa sababu huu mfumo sasa unapatikana hapa TAMISEMI. Hilo moja. Lingine, mfumo huu kutokana na teknolojia iliyotumika kutengeneza ni imewezesha sasa huu mfumo kuweza kuunganishwa na mifumo mingine ya fedha pamoja na mifumo mingine ambayo sio ya fedha, lakini inahitaji hizi taarifa za mipango na bajeti. Na kuwezesha hilo, Ofisi ya Rais TAMISEMI tuliweza kuja na concept ama mfumo unaoitwa Muungano Gateway ambao umewezesha sasa huu mfumo wa PlanRep kuweza kuunganishwa na mifumo mingine ikiwemo mifumo ya fedha kupitia Muungano Gateway. Na kubwa zaidi, kwa sababu huu mfumo wa PlanRep lengo lake hasa lilikuwa ni kufanya mipango na budget, lakini pia kuripoti utekelezaji wa hiyo mipango na budget. Na utekelezaji wa mipango na budget inafanywa kwenye mifumo hii ya matumizi. Mifumo ya fedha matumizi ambayo tunayo kwa sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI, tuna mfumo wa Epica ambao unatumika katika halmashauri, lakini pia tuna mfumo wa FAS ambao unatumika katika vituo vya kutolea huduma. Kwa hiyo taarifa ambazo za matumizi zinazofanywa katika hii mifumo miwili niliyotaja huwa zinapelekwa moja kwa moja katika mfumo huu wa PlanRep kupitia hiyo huu Muungano Gateway ambayo ni interoperability layer ambayo inawezesha sasa hii mifumo kuweza kuwasiliana.
Hatua inayofuata ni kujaza mpango kabambe wa elimu wa halmashauri, yaani Comprehensive Council Education Plans, CCEP. Ingia menu ya Planning, bonyeza Comprehensive Plan kisha chagua Comprehensive Council Education Plans, CCEP. Zitatokea orodha za jedwali kama inavyoonekana kwenye mfumo. Jaza jedwali namba 1A 2A, 3A, 4A, 7A, 8A, 11A, 12A na 13A. Chagua jedwali namba kisha bonyeza preview. Jaza jedwali kama inavyoonyesha katika mfumo, kisha bonyeza save. Fanya hivyo kwa jedwali zote bila kukosea taarifa. Baada ya kujaza jedwali, mtumiaji ataendelea kuangalia ripoti. Bonyeza jina la taarifa unayoangalia, kisha bofya preview, kisha mfumo utakupeleka katika ripoti. Chagua Comprehensive Council Education Plans CCEP, halmashauri, mwaka wa fedha na aina ya budget, kisha bofya download PDF, Word au Excel kupata ripoti katika jedwali namba 1B. Baada ya kujaza jedwali, mtumiaji ataendelea kuangalia ripoti. Bonyeza jina la taarifa unayoangalia kisha bofya preview. Kisha mfumo utakupeleka katika ripoti. Chagua Comprehensive Council Education Plans CCEP, halmashauri, mwaka wa fedha na aina ya budget. Kisha bofya download PDF, Word au Excel kupata ripoti katika jedwali namba 1B, 2B, 3B, 4B, 5, 6, 7B, 8B, 9, 10, 11B na 12B. Hapo utakuwa umemaliza kujaza mpango kabambe wa elimu. Hatua inayofuata ni kujaza mpango kabambe wa ustawi wa jamii wa halmashauri, yaani Comprehensive Council Social Welfare Operations Plans CCSWOP. Ingia menu ya Planning, bonyeza Comprehensive Plan, kisha chagua Comprehensive Council Social Welfare Operations Plans CCSWOP. Itatokea mpango kama inavyoonekana kwenye mfumo. Taarifa zinazofuata. Taarifa zinazotakiwa kufanyiwa upload ni cover page, executive summary, introduction, chapter 6, chapter 7, chapter 8 na chapter 9. Kufanya upload, bonyeza kwenye moja kati ya orodha inayotakiwa kuwekewa taarifa, kisha bofya kitufe cha preview. Kisha bonyeza kitufe cha choose file. Itakupeleka katika sehemu unapohifadhi taarifa katika kompyuta yako. Chagua taarifa inayohusiana na sehemu unapoweka taarifa hiyo, mfano ukurasa wa juu, yaliyomo na kadhalika. Kisha bonyeza open. Kisha bonyeza kitufe cha save kuweka taarifa kwenye mfumo. Mtumiaji atatakiwa kufanya hivyo kwa taarifa zote zilizopo katika orodha ya taarifa zinazohitaji. Baada ya kumaliza kufanya upload, mtumiaji atatakiwa kujaza jedwali katika chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4 na chapter 5 kama inavyoonyeshwa katika mfumo. Chagua namba jedwali kisha bonyeza preview. Jaza jedwali kama inavyoonyesha katika mfumo, kisha bonyeza save. Fanya hivyo kwa jedwali zote bila kukosea taarifa. Zingatia: baada ya kumaliza kujaza mpango, mtumiaji atatakiwa kubofya kitufe cha Submit for Assessment.
Ili kutuma mpango kwa ngazi ya juu kwa ajili ya ukaguzi, yaani assessment. Hapo utakuwa umemaliza kujaza mpango kabambe wa ustawi wa jamii wa halmashauri, yaani Comprehensive Council Social Welfare Operations Plans, CCSWOP.
Hatua inayofuata ni kujaza mfumo wa muda wa kati wa mapato na matumizi, yani Medium Term Expenditure Framework, MTF. Mtumiaji wa hatua hii ni afisa mipango ambaye yuko katika ngazi ya halmashauri. Ingia menu ya Planning, bonyeza Comprehensive Plan, kisha chagua MTF. Itatokea mpango kama inavyoonekana kwenye mfumo. Kuna aina mbili za taarifa ambazo ni upload na report. Taarifa zinazotakiwa kufanyiwa upload ni cover page, table of content, list of tables, list of abbreviations, overview and policy statements, chapter 1 na chapter 2. Kufanya upload, bonyeza kwenye moja kati ya orodha inayotakiwa kuwekwa taarifa, kisha bofya kitufe cha preview. Kisha bonyeza kitufe cha choose file. Itakupeleka sehemu unapohifadhi taarifa katika kompyuta yako. Chagua taarifa inayohusiana na sehemu unapoweka taarifa hiyo, kisha bonyeza open, kisha bonyeza kitufe cha save kuweka taarifa kwenye mfumo. Kumbuka, taarifa utakayoweka kwenye mfumo lazima iwe kwenye format ya PDF. Mtumiaji atatakiwa kufanya hivyo kwa taarifa zote zilizopo katika orodha ya taarifa zinazohitajika. Baada ya kumaliza kufanya upload, mtumiaji ataendelea kuangalia ripoti. Bonyeza jina la taarifa unayoangalia, kisha bofya preview, kisha mfumo utakupeleka katika ripoti. Chagua MTF, halmashauri, mwaka wa fedha na aina ya budget, kisha bofya download PDF au Word au Excel kupata ripoti katika chapter namba 3 kama inavyoonekana kwenye mfumo. Zingatia: baada ya kumaliza kujaza mpango, mtumiaji atatakiwa kubofya kitufe cha Submit for Assessment ili kutuma mpango ngazi ya juu kwa ajili ya ukaguzi, yaani assessment. Hapo utakuwa umemaliza kujaza taarifa za mfumo wa muda wa kati wa mapato na matumizi, yaani MTF. Hatua inayofuata ni kujaza ripoti za utekelezaji na fedha za robo mwaka, yaani Quarterly Progress Implementation Reports, Technical and Financial.
Hatua hii itajazwa na katibu wa afya halmashauri au mkuu wa idara ya afya. Ingia menu ya Planning, bonyeza Comprehensive Plan, kisha chagua Quarterly Progress Implementation Reports, Technical and Financial. Itatokea mpango kama inavyoonekana kwenye mfumo. Kuna aina tatu za taarifa ambazo ni upload, report na table entry. Taarifa zinazotakiwa kufanyiwa upload ni cover page, table of contents, list of acronyms, executive summary, bank reconciliation na bank statement. Kufanya upload, bonyeza kwenye moja kati ya orodha inayotakiwa kuwekwa taarifa, kisha bofya kitufe cha preview, kisha bonyeza kitufe cha choose file. Itakupeleka sehemu unapohifadhi taarifa katika kompyuta yako. Chagua taarifa inayohusiana na sehemu unapoweka taarifa hiyo, kisha bonyeza open, kisha bonyeza kitufe cha save kuweka taarifa kwenye mfumo, yani upload. Mtumiaji atatakiwa kufanya hivyo kwa taarifa zote zilizopo katika orodha ya taarifa zinazohitajika. Kumbuka, taarifa zitakazowekwa kwenye upload zinatakiwa ziwe kwenye PDF.